Mabwana, hamjambo? Hamjambo tena. Ningependa kuwakaribisha wote
Mwalimu Mkuu Bi Petronila Ahinduka ili aweze kutukaribisha.
Mashuhuri ambao tumeletewa leo. Mwenyekiti funzo wanatuwakilisha wanaenda mpaka national. Fred Agoi atusaidie tupate gari la kutubeba na kuenda zile. Mr. Aradi aseme jambo. I want to believe if we work together hand in hand, very, very big project that you are planning to undertake. Mutusaidie kupata gari. Asante sana. Na hapo ndani kuna ofisi ya secretary, ofisi ya principal, ofisi ya DOS. Tunaazimia tena kupata project nyingine. Tunaweza kuketi katika chumba cha mankuli na tukala kwa sababu ya mheshimiwa wetu. Kwa ndogo sana huko nyuma, lakini wakati huu kupitia kwa mheshimiwa wetu
Kutura ku asante. Nataka tu kumkaribisha mheshimiwa.
Hadley Kagoni, nikiwa treasurer wa KUPPET Vihiga County. Nimefika hapa kwa sababu ya kusupport Bwana Alfred Agoi kwa mambo yake ya miradi ya kujenga Sabatia. Jambo la kwanza ni kusema ya kwamba sisi kama KUPPET na KNUT tuna uhusiano mwema sana. Ya pili ni kwamba sisi kama vyama vya walimu na ofisi yetu ya elimu tuna ushirikiano pia ambao ni mwema. Jambo lingine ni kwamba sisi tuna support Agoi kwa mambo yake ya maendeleo katika Sabatia yetu. Vile mmeambiwa, sisi hapa hatuna madini. Madini yetu ni katika wanafunzi ambao wako hapa. Human resource. That is our only resource in Sabatia. So we want to develop the human resource so that we can be able to export it even to other areas. Shule zetu mingi zilijengwa kitambo, zimezeeka, na kama kawaida mpaka shule mzee ipewe facelift ili ivutie wanafunzi na pahali mazingira ya kusoma yakuwe mema. So we support Agoi katika hiyo hali ya ku reinforce facelift ya shule zetu ili mazingira ya masomo ikuwe mema.
Kutokana na mijengo, watu wameongea kuhusu laboratories, kuhusu libraries and so on. Hii infrastructure ambayo unajenga, it is going to impact positively on the academic performance of our students in this institution. And we want to declare it here today that as teacher unions, we are supporting you for that cause.
Tunataka leo tuchange pesa itoshe kununua basi. Tunasema bas pa bas. Hatutaki tukitoka hapa tupate shortage. Hatutaki tukitoka hapa muende kuuliza wazazi walete pesa ya kuongezea kununua school bus. Tunataka hiyo maneno ishie wapi? Hapa hapa. Kwa hiyo hiyo target ya 6 million yenye tunataka tununue bus, mimi nitanyanyasa rafiki zangu mpaka ifike 6 million.
Wazazi wetu walichanga pesa kwa sababu ilikuwa harambee, walikuwa wanaleta kidogo kidogo. Ile pesa ambayo wazazi walichanga na iko kwa account kwa sasa ni shilingi 934,648. Na hao wazazi wameendelea kuchanga mpaka leo asubuhi walikuwa wanaleta ile ambayo wametupatia cash tangu jana imefika shilingi 1,043,278.
2.5 million.
Wena former principal Mbale High School and is a current principal.
Elfu nusu milioni.
Hi.